Now, Muslims all over the world are today marking Eid-Al-Adha, a special day for sacrifice. It is a day when Muslims slaughter goat to remember the importance of sacrifice. In Mombasa, Muslims congregated at various mosques to celebrate the day.
Ndugu Waislamu, tuwekeni safu sawasawa.
Tumefurahi kwa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uzima na uhai. Wito wetu ni kwamba leo kwa kuwa ni siku tukufu, kama ulivyosikia hutuba, ni siku dunia nzima Mwenyezi Mungu anatukuzwa kwa kuambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Na yataka sisi tupate darsa kwa zile nchi ambazo zipo kwenye matatizo. Tunaona nchi zenye matatizo zote zinakuwa na tabu. Kwa hivyo sisi kama umma tunataka tuwaombe viongozi wote, sawa walioko ndani ya serikali au walioko kwenye opposition, tuwaombe kwamba waangalie namna ya kutatua matatizo yao kwa njia mzuri, wala si kuleta vurugu, kwa sababu yule mlalahoi ambaye unajaribu kumtetea, ukimkosesha ile siku moja kwenda kufanya kibarua, huwa hukumsaidia, umemfanya alale na njaa, kwa sababu kuna watu pasina kwenda mbio mkono wao hauendi kinywani.
Here in Nairobi, a large section of Muslims congregated at the Siri Ali grounds for prayers and later on celebrations at their various homes. Take a look.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Many, many Muslims, mashallah, girls, boys, women and men, older and younger. Alhamdulillah, I'm very happy for here. It's very good celebration for Saral Muslim Club in Ngara. And really, I'm happy and wishes all Muslims, alhamdulillah, for Eid Mubarak, alhamdulillah. Allah will give us the unity of the Islam, alhamdulillah.
Kwa hivyo leo ni siku ambapo sisi tunaswala Eid na tunachinja kama katika sherehe. Eid imekuja wakati ambapo Wakenya wako katika hali ngumu na sote tunayajua hayo, na sisi maombi yetu ni kwamba huu pia ni wakati wa sisi kujitolea kwa wale ambao ni watu maskini na wao pia washerekee na kusaidiana katika kimaisha na kuhakikisha kwamba pale ambapo mtu Mwenyezi Mungu amemneemesha zaidi kuliko wenzake, basi ataitumia fursa kama ile katika kuhakikisha ameimarisha hali za wenzake.
And in Taita Taveta, Muslim faithful joined the rest of the Muslim world across the world in marking Eid-Al-Adha. Most of them, however, faulted the enactment of the contentious finance bill, saying it will raise the cost of living. They spoke after attending morning prayers.
Kwa hivyo hotuba yetu ya leo imetuambia kwamba tumrudie sana Mwenyezi Mungu. Mambo ambayo tunafanya yamekuwa ni mabaya, mambo ya ndoa za jinsia moja, mambo ya makosa makosa ambayo tunafanya kumkosea Mwenyezi Mungu ndio analeta shida zote hizi ambazo tuko nazo saa hizi.
Tusherekee na tukule na wale ambao hawajiwezi, mayatima, maskini, na pia vile vile kama mhudumu wa afya katika kituo chetu cha Moi County Referral Hospital, naomba tu Waislamu wenzangu, pia tuko na wagonjwa pale ambao wengine hawajiwezi, wataka hii Idi. Kwa hivyo kuwasihi tu wote wale ambao wako na uwezo, hata kama ni maziwa, ni mchele kidogo, pia tutembelee katika kituo chetu cha afya cha Moi County Referral Hospital.
Wale wakuu wetu wa siasa ya kuwa Kenya hii ni kubwa kuliko wao wote, na hakuna mtu atajigamba mimi najua zaidi kuliko mwingine, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi.
Kuliko sote. Yeye ndo anajua hata kesho, hata kwa dakika 10 ijayo ni lipi ndo litatendeka. Ni kuwaomba wao waweze kukaa, waweze kutuwekea maamuzi yaliyokuwa sawa yatakayofanya maisha yetu yawe bora.
Now, just what is the difference between Eid al-Fitr and Eid-Al-Adha? Well, here is an explanation from a Muslim cleric in Malindi during celebrations to mark the special day among Muslims. And of course, these pictures are just part of our coverage of the celebrations today. We shall be bringing you that particular story once it is ready. Let's move on. Artists from different fields in Mombasa are currently getting free legal education that will